Hayawi hayawi ni sasa yamekuwa, wanasema ile subra ya muda mrefu sasa ni kama imejulikana. Kiu ya watu wengi kujua nini kitatokea, itakuwaje, kwa nini iko hivi na kwa nini iko vile, basi ni kama imepata majibu kwa sasa. Moja kati ya maswali ambayo tulikuwa tukajiuliza watu wengi sana ni kwamba hivi itakuwaje na kwa nini imekuwa hivi. Design kama Makonde bana akaamua kutuzima na kutukata kiu kabisa. Sometimes kujiamini ni jambo jema sana pale ambapo unakuwa na nguvu na moyo wa kuthubutu, lakini pia hukatishwi tamaa kirahisi. Harmonize amekuwa ni moja kati ya nembo ya vijana wengi ambao wanaenda mtaani na wanaamini katika kutokatishwa tamaa kwa ndoto zao. Ukilinganisha historia yake, njia alizozipitia mpaka alipofika, utakuja kujifunza kuna nafasi ili uweze kufika sehemu lazima ujifunze kunyenyekea, lazima ujifunze kukubaliana na kila hali, lakini pia lazima ujifunze kusimama na kusimamia mawazo yako ama malengo yako. Ni rahisi zaidi kukufanya ufike katika sehemu moja ama nyingine. Sasa kulikuwa na Afro East Carnival ambayo ilishafanyika season 1 na ilitangazwa rasmi pale Tabata shule. Bonge moja la show, wasanii kibao walikuja, lakini moja pia performance kubwa kabisa ya Harmonize ndiyo ambayo iliwagusa watu wengi sana kwa sababu walifanya bonge moja la tamasha. Sasa siku za hivi karibuni alitangaza ujio wa Afro East Carnival Season 2 ambayo tayari ilishazinduliwa pale Kenya. Alifanya katika mji wa Nairobi, lakini pia akaenda akafanya katika mji wa Mombasa. So ikawa ni mwendelezo, huku schedule nzima na ratiba nzima ilikuwa imeshatolewa tangu hapo awali. Kwa haraka haraka naweza nikakupitisha katika ratiba ambayo aliitoa tangu zamani kwamba itakuwaje hiyo Afro East Carnival Season 2 itakuwa na ratiba namna gani, ambayo aliizungumza wazi kabisa wakati ya pale Kenya tayari ilishafanyika, na alitoa, of course, bahati nzuri alitoa ratiba nzima mapema kabisa tangu mwezi wa 3 kama sikosei, ambako ilikuwa inasomeka kwamba Nairobi itakuwa ni tarehe 30 April, wakati Mombasa itakuwa ni Idi Mosi, Burundi ikiwa ni tarehe 15 Mei, Dar es Salaam ikiwa ni tarehe 29 Mei, Uganda ambako bado hajataja mji alisema itakuwa ni tarehe 6 June, na Rwanda itakuwa ni tarehe 18 June, wakati London itakuwa ni tarehe 30 June. Kwa mwezi wote mpaka mwezi wa 6 atakuwa busy katika hiyo Afro East Carnival ambayo ni tour aliyoitangaza rasmi kupitia record label yake hiyo hiyo ya Konde Music Worldwide, na amezungumza kabisa itakuwa ni season 2 ambayo kwa namna moja ama nyingine ni wengi sana wanaisubiri katika maeneo husika aliyoyataja. Sasa leo kaamua kukata kiu bwana Harmonize na kutuweka wazi, kwa sababu moja kati ya maswali ambayo wengi tulikuwa tunajiuliza ni kwamba itafanyikaje, itakuwaje. Kwanza mwanzoni alitujulisha uwanja kwamba itafanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Temeke moja hii, na akaweka wazi kwamba itakuwa ni tarehe 29, na amezungumza na kutaja baadhi ya medias ambazo atashirikiana nazo, na iko wazi kabisa akawataja watu ambao ni media partners ambao watashiriki katika kurusha matangazo hayo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Uhuru. Sasa exclusively Harmonize pia ameamua kutujulisha ni kwa namna gani amejipanga na ni kitu gani kitafanyika. Sasa nikupitishe moja kwa moja kwenye page ya Harmonize ambayo inaonyesha kabisa hii ni tour yake mpya ambayo inakuja, Afro East Carnival Season 2. Ameandika hivi: hii ni siku ambayo natarajia kuonyesha kidogo alichonijali ya Mwenyezi Mungu kwenye sanaa. Tarehe 29 ya mwezi wa 5 2022, Afro East Carnival. Special thanks to our, akawaweka hapo, anasema for making this happen. Of course everything will be on, akaweka hiyo tovuti ya moja kati ya media ambayo itarusha live matangazo hayo kupitia mitandao yake husika. Lakini anasema nitatumia masaa 4 jukwani, nyimbo 60, na huenda unasubiri list ya wasanii wengine watakaolitingisha jukwaa siku hiyo. Lakini ukweli ni kwamba hakutokuwa na listi ya wasanii itakayotangazwa kama ilivyokuwa mwanzo. Kiufupi, hii ni show ya Konde Boy.
Wanaopaswa kuhudhuria ni Konde Gang FC only, akaweka alama ya kucheka. Akasema brothers and sisters kutoka mataifa mbalimbali watakuwepo, surprise zitakuwa nyingi mno, ila hakuna atakayetangazwa. Anasema 20 days from today let's go, akaweka alama ya kwamba watu waende. Of course ni hiyo taarifa ambayo ameamua kuitoa yeye kama Harmonize na kuzungumza wazi kwamba ni kwa namna gani hiyo show itakayokuwa. Kumekuwa na comments nyingi sana positive, watu kutoka Konde Gang na watu kibao pia wakiendelea kuonyesha support ya hapa na pale. Lakini issue nyingine ni kukumbusha tu kwamba Harmonize hizi ameachia video ya wimbo wake wa Dunia, ndo ambayo inafanya vizuri zaidi katika mitandao mbalimbali kwa sasa na media houses tofauti tofauti, ambao amejaribu kuzungumzia uhalisia wa dunia namna ilivyo. Of course, moja kati ya kitu ambacho kinaweza kaifanya hii nyimbo kuwa kubwa zaidi ni namna ambavyo mapokezi yamekuwa katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia uhalisia ambao umezungumzwa katika hiyo wimbo, kwa sababu kinachozungumziwa hapa ni dunia hii hii ambayo wote tunaifahamu, ni dunia hii hii ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa sehemu kubwa kabisa ya watu kufurahi, imekuwa sehemu kubwa kabisa ya maajabu ambayo kwa namna moja ama nyingine yamezungumziwa. Lakini sambamba na hilo pia akaonyesha nyimbo ambazo zina trend pale nchini Kenya katika trending tab, na akajisifia kwamba ni two songs on top 5 in 254 Kenya YouTube top 100 trending videos, please welcome 254 Kenya, lol what a beautiful time to smoke, kwamba hii ni muda mzuri kabisa wa yeye kwenda kuvuta na stuff kama hizo. Of course ni kitu ambacho amekizungumzia na kukielezea wazi kabisa juu ya kazi kubwa ambayo imefanyika pale nchini Kenya, huku namba 1 ikiwa ni Naogopa, nyimbo ya Marioo ambayo ameshirikiana vema kabisa na yeye mwenyewe Harmonize, wakati namba 3 ndo kuna wimbo wa Dunia ambao ameimba mwenyewe na video yake imetoka hivi karibuni. Ni nyimbo ambayo inapatikana katika album yake ya High School. Of course Dunia ni moja kati ya nyimbo ambazo twende mbele turudi nyuma zitazidi kumpa heshima Harmonize kama ilivyokuwa katika baadhi ya nyimbo zingine ambazo amekuwa akizifanya kipindi chote, muda mwingi za kuinspire, za kukuza, lakini pia za kuelimisha jamii kwa namna moja ama nyingine. By the way, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikubwa sana kwa upande wake, lakini pia vimekuwa ni vitu vikubwa sana kwa upande wa Konde Music worldwide kwa ujumla, kwa sababu ni hatua kubwa, ni hatua ya kujivunia, lakini pia ni hatua ambayo tuende mbele turudi nyuma, hakuna mtu yoyote ambaye atajivunia zaidi ya Harmonize mbeba maono, kwa sababu yeye unapozungumzia Konde Gang unamzungumzia Konde Boy na unazungumzia watu ambao wanaiunda Konde Gang kwa ujumla. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Harmonize ametujulisha ni kwamba kuna kuwa na surprise za kutosha pia pale uwanja wa Uhuru, japo hakuna surprise yoyote ambayo yeye amesema itatajwa. So zote zitakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo hakuna mtu yoyote atakayekuwa mentioned, wote wataonekana live on the stage. Nini maoni yako? Mimi naitwa David Mwaktalu, nifuate Instagram kwa jina hilo hilo la David Mwaktalu, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata notification za video zote punde tu tunapoziweka hewani. Hii ni Hatua TV, usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki pia, lakini pia usisahau kabisa kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.